Msaliti mkubwa wewe. Siwezi kukusamehe kwenye hili.
Dimeso! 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 Ah! Je! Umefanya nini Dimeso? Ah! Umemuua Dimeso! Dimeso! Kwani umemuua?
Na sababu za kumuua.
Oya G. Oya. Kaka.
Oi.
Akaji vipi mwanangu, mbona unafelisha wewe hapo, unalala sana mwanangu, afanya tuondoke, yaani tutachelewa kwa bosi. Sawa eh?
Mwanangu mimi mbona niko fresh?
Ah, changamka mwanangu, sasa mbona hujanipitia nyumbani kama uko fresh?
Yaani wewe fikiri mimi muda wote bado sijajiandaa baba?
Kama ungekuwa umewahi kuliko mimi ungekuja kwetu.
Hapa baba navaa viatu kiatu.
Viatu kiatu, au sio? Oya, mimi sio nilivyokuwa smart. Na wewe umekuwa smart. Yaani bosi anaona kabisa hawa watu hawana njaa.
Yaani ukienda kwa bosi umependeza, hata yeye mwenyewe kukutajia hela ndogo anaona aibu.
Sasa je?
Lakini umeenda lafu unaweza shangaa 100, 200.
Ana hawa wamekuja wameshiba hawa.
Unajua? Hapa baba tu hakika.
Wenzetu. Sasa unafunga mlango wa nini ndugu yangu?
Oi.
Utaibiwa nini?
Hata sahani inanunuliwa.
Okay, tunapita wapi huko?
Huku nyumba yangu baba kama round about, popote unapitia, ukitaka huku, ukitaka huku, ukitaka huku.
Wapi? Ah, kweli round about. Ah, kweli nyumba kama round about njia, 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 kila sehemu njia. Ni mbaya sana kwa sababu mwendo unaotembea ni mwendo wa kizembe.
Samahani.
Sawa.
Mimi ni mgeni kidogo, niliishi huku muda mrefu kidogo. Sasa njia zimenichanganya, kama kuna mzee mnamfahamu anaitwa Mzee Kimwaga.
Ah, Mzee Kimwaga. Mzee Kimwaga mimi namjua.
Anaishi maeneo gani hapa?
Sasa dada, kwanza naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Kaka.
Mimi naitwa Dimeso kama unafahamu ni Samuel ya kijiji.
Naitwa Priscilla.
Jina linaendana na rangi. Hakika jina lako linaendana na rangi. Hakika mama yako mzazi aliyekuzaa alikupa jina linaloendana na rangi.
Wanasema hivi, Mungu anaumba, Mungu anachora.
Sasa hakika sisi ndo tumeona vidude vizuri vinavyowekwa na Mungu kwa binadamu. Hakika usingekuwa binadamu ilibaki kidogo wewe.
Tukuite malaika.
Yaani ilibaki kidogo wewe malaika. Ngoja tunakupeleka. Subiri. Sikiliza baba. Baba akashaniambia nitafute mchumba. Na wewe mwenyewe unaona kabisa yule mchumba rangi inaendana na matendo yake.
Unanikaba sasa.
Sasa usiende kwa baba. Sasa sikiliza, wewe msindikize. Hakikisha unachukua namba yake ya simu unaletea. Mimi mtoto nishamuelewa, mke ndo yule. Mdogo wangu nakukubali. Sawa. Mpeleke huko kwa Mzee Kimwaga, lakini hakikisha unachukua namba yake ya simu, mtoto tumfukuzie, mimi namtaka. Baba akasema nioe na mwanamke tu huyu. Sawa.
Sawa, hilo niachie mimi.
Imeisha.
Niachie mimi, nitapambana.
Nakukubali bro. Sasa kutokana na majukumu yetu hatuwezi tukaenda wote kwa pamoja. Umeelewa? Nitamwachia kijana kusindikiza kwa Mzee Kimwaga.
Aise, nitashukuru sana. Yaani mtakuwa mmenisaidia sana.
Na mimi nipo na kusindikiza moja kwa moja mpaka kwa mzee huu. Nini?
Lakini kile kitu muhimu, kile kitu nilichokuambia usikosee mdogo wangu.
Sio mbali.
Naomba nikushike mkono kwa mara ya mwisho.
Thank you.
Jamani. Dada anakupeleka. Sawa eh?
Usijali, usijali nipo.
Mpeleke.
Sasa sio bwana, sio mbali.
Naona sio mbali hapo, najua unadanganya unajua. Nikajua mbali, kumbe ni hapa tu karibu.
Bwana, mimi mbona sikufikisha hadi kule. Sio tena. Itakuwa michoresho mingi, ila kwa mzee Kimwaga ni pale.
Haya, basi ngoja mimi niingie nyumbani basi.
Okay, poa, lakini sikuache vipi bwana? Nigete kwa namba nili tuwasiliane. Nikutembeze tembeze mitaa usiojua. Si unajua tena huku mtaani kwetu nini? Si ndo makontawa wa mji tena. Andika basi ka namba.
Hata basi ngoja nikwambie.
Bwana, si unajua tena wewe mgeni mgeni nini. Unaitwa nani?
Naitwa Priscilla.
Oh, Priscilla ulishaniambia nimesahau. Da. Mambo ni mengi kidogo.
Basi poa, just tuingie zetu hivi baki nini mishemishe au vipi? Oya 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 oya. Twenzetu mwanangu.
Sio tunzetu babu. Mbona umechelewa sasa?
Sasa nini? Eh?
Mbona umechelewa?
Jamani. Umenituma nimsindikize mtoto wa kike. Nimeenda nimemsindikiza hadi pale kwao, nikamwambia bana, kwenu ni hapo, kwa huyo mzee unayemuulizia ni huyo hapo, nyumba ile pale. Mimi nikamwambia basi tutazidi kujuana zaidi na zaidi na zaidi. Umeona, nikamwelekeza tulia sasa, nikamwelekeza nikamwambia, umeona kakangu pale handsome boy wa kijiji.
Sawa, limeisha.
Umeona anapenda kuvaa kikepu kwa nyuma. Anang'aa handsome boy, si nini bling bling, nikamwelezea kila kitu, maneno mengi mengi nikamjaza.
Basi naomba namba ya simu sasa. Najua na blaza
Yaani nini sasa? Wewe namba ya simu unataka mapema hivi ndugu yangu? Bado mapema, yule tunamjaza kwanza aje kwenye 90. Tunamjaza. Akishafika kwenye kina kirefu tu ndo tunampoteza. Sasa wewe mapema tu unataka mtoto wa watu uanze kumjaza. Mapema sana. Hiyo ndo unakuja kukataliwa, wenyewe ndo mnakataliwaga. Tulia, tumvute, tumvute, tumuaminishe kwamba wewe baba yako ni rais wa kijiji, japo kwa baba yako mlima miogo.
unanizingua kwa sababu mimi na wewe tushaongea kwamba mimi yule mtoto namtaka. Nimekutuma uende, muda wote umechelewa, hata namba ya simu hujapata. Sasa tunampataje?
Sisi tunaenda kwao, mimi kwa sinapajua, ukifika pale unarusha mawe juu. Na yeye mwenyewe ananiambia pale ni mgeni tu, sawa? Lakini yeye ana uhuru pale. Anaishi sijui na kakake wa kufikia, sawa? Yule kakake hana shida. Mwana uhuru anao. Kwa pale ukifika pale unapiga anatoka chapu tu. Sio umenipata? Wote wenzetu kazini tuwai, tukirudi tunapanga mipango ya kwenda. Tunaenda pale tunamshtua mtoto ni
Sawa baba, mimi namwambia nini? Baba namwambia nini?
Unamwambia nini?
Maka nishamwambia kwamba mimi natafuta mchumba na nataka kuoa. Na wewe mwenyewe unajua shughuli ya baba. Yule ndo mtoto.
Wewe usijali, niachie mimi Kontawa. Mimi si ndo mwanao?
Mimi nakukubali.
Mimi ndo nakupambania. Ungejua sifa nilizokupa wewe, ungenipa hata 5,000 hapa sasa hivi twende kazini. Kutoka kazini tutatafuta mbinu za kufika pale kwao, kurusha mawe juu, atoke. Mzee. Makakaa tu hapa.
Mzee mimi kashaniambia.
Tumeshachelewa babu.
Mzee kashaniambia anataka aone mpira
Mwanangu, nimekuita hapa kuja kulizungumzia lile swala la siku ile. Unalikumbuka ile?
la kuhusiana na swala la kuoa.
Swala la kuoa.
Nalikumbuka baba.
Sasa naona siku zinasogea na upo kimya tu, hujaniletea jibu lolote. Maana nikasema bora nikuite nije nikuulize kama labda mambo bado hayajakaa vizuri, nione na kusaidiaje hapo.
Baba, umeongea jambo zuri sana.
Ndio.
Na ili swala lingekuwa ni swala la uchumi, ningesema sasa hivi nipo katika uchumi wa kati. Lakini hili swala kwa kuwa lipo katika swala la mahusiano la kumfukuzia mwanamke, naweza nikasema sasa hivi nipo katika level ya kati. Kwa hiyo usijali chochote kuhusu hilo, kwa kuwa nalifanyia kazi. Sema kuna vichangamoto vilitokea, lakini ndani ya siku hizi hizi za karibuni nakuletea mke.
Sasa mwanangu, hiyo sijui huyu uchumi wa kati sijui nini sijui, mimi naona hapo haina mantiki. Kwa sababu siku ile mimi nilishakwambia swala la ndoa yako wewe, gharama zote kuanzia masuala ya barua, sijui mahali mpaka sherehe yote nitasimamia mimi. Sasa hapo sijui kuniambia sijui ipo uchumi wa kati, sijui uchumi wa nini, sijui nakuwa sielewi. Hapo ninachotaka mimi kupata jibu tu kwa baba, nimeshapata mchumba. Basi.
Yaani ninapomaanisha hivyo namaanisha jambo lipo katika level nzuri. Yaani kwamba hatua ambazo nimefikia kwa yule mwanamke ambaye nategemea mimi kuja kumuoa zipo katika sehemu nzuri. Kwa hiyo muda wowote babangu, kila kitu kinakaribia kuisha. Ni swala tu la kumalizia ile shughuli yangu na kumleta hapa, basi nikutambulishe mtu ambaye nategemea kumuoa. Ondoa shaka kwenye hilo, mwanamke nishapata, sema tu tupo kwenye masuala ya makubaliano kwamba jambo likikaa vizuri nakuletea kukutambulisha.
Siku zinakwenda lakini mwanangu, siku zinakwenda.
Niamini baba. Alafu kingine baba, nakumbuka nani nilikwambia kuna ile program ambayo ipo kwenye laptop unayotumiaga ofisini.
Ndio
Uiangalie kule.
Sawa sawa.
Oya, una nini babu hadi sasa hivi mzee? Wewe unakuwa mtu wa kulala kulala utafikiri kwa madoli.
Hivyo unajua mishemishe tunazozifanya zilivyokuwa ngumu ndugu yangu. Mimi nachoka muda mwingine mani.
Sasa nisikilize. Tuachane nayo yote.
Hapa swala niliyokuitia ni swala la ile ya yule mtoto. Vipi majibu mpaka leo? Yaani swala ni ya mtoto, tunataka majibu ya mtoto kwa sababu mpaka leo mimi sioni kitu sahihi kinachoendelea.
Yaani mwanangu unachofeli wewe ujue. Kila tunapokutana sasa hivi hatuongei tena mambo ya muhimu, tuongee maendeleo tena. Sasa hivi tunaongea kuhusu demu. Yaani kila tukikutana tunaongea kuhusu huyo mtu. Kwa nini? Hem, tupunguze bwana.
Blaza, mwanamke ndo mtu ambaye mimi namtegemea. Sasa unaponiambia tusimuongelee, tumuongelee nani wakati mimi nataka kuoa mzee?
Basi wanapoanza kunitajia season za kizungu bure hapo. Ndoa sijui nini, mambo yanaanza kuwa mengi. Bwana jana mimi nimeenda kwa mtoto pale. Nikamwelekeza 1 2 3. Nikampa na kile kilao alichonipa jana. Demu kaniambia anataka tena 20,000 akanunue nguo za sikukuu. Ndio hivyo. Sasa kama wewe una sifa ongeza hela. Piga hata 50,000 laki, piga.
Dimeso. Dimeso. Yule mwanamke mbona anapenda hela kama mwenyekiti wa kikoba?
Baba, rangi ya mtume from Dubai inamuokoa, rangi ndio inamuokoa. Alafu wewe kuna kitu unakitaka pale.
Sema nini? Mimi jioni nitakupa, tuondoke.
Baba, toto cheupe lazima ukigaramie. Mimi nakushauri toa hela, maana sehemu iliyofikia ni pazuri zaidi tulipopaacha. Sasa hivi tumepiga 90%. Mtoto mpaka ananiambia chukua busu ile hapa mpelekee. Wewe vipi?
Acha bwana Dimeso bwana wewe, acha bwana usije.
Hii? Mtoto kanibusu hapa, kaniambia nibusu mpelekee tena, ngoja ni.
Sasa unabusuji bwana hivyo bwana.
Haya, kama utaki busu lake.
Tufanye hivi, yeye kakubusu hapa uniletee. Acha sasa na mimi nikubusu mpelekee. Utampelekea sawa eh? Alafu usilifute, alafu jioni, sawa?
Sababu busu ulipa na mimate mwanangu.
Jioni.
Jioni mbali.
Sasa mimi hapa sina hela.
Tunaenda kazini, tunapiga mishemishe, sawa? Mchana mchana hivi, wewe nipe hiyo hela, alafu mimi sasa ndo nitajua kumfikishia ule demu hiyo hela.
Basi sawa.
Sawa.
Fanya hivyo, lakini sasa hakikisha leo basi unaondoka hata na namba ya simu.
Leo sio namba ya simu tu, yani leo kuna majibu mazuri. Niamini mimi 90%.
Yaani mwanangu, kwanza mimi najuaga wewe ushindwi kitu. Na ukiliweza hili nakupa zawadi kubwa. Nakupa zawadi kubwa.
Unajua kuna kazi ndogo ndogo, mimi siwezi kuziona ni kazi kubwa kubwa.
Ya mwanangu.
So wanaongea mpaka kizungu. Ni kazi ndogo ndogo.
Ya mwanangu. Sikufichi. Mimi najivuniaga sana urafiki wetu. Wewe hakika wewe ni rafiki yangu wa damu kabisa. Yaani mimi, yaani unajua kuna watu unaweza kusema ah, mbona wanafanana wanafatana fatana. Sisi ni ndugu, sema tumezaliwa familia tofauti.
Moja.
Tuwai kazini mwanangu.
Tofauti.
Wewe familia tofauti bwana, tu familia moja. Twende kazini.
Kaka G, vipi mbona una haraka? Njoo. Una haraka na mimi nina ubuyu. Kuna issue nzuri. Nilikuwa na Demoso hapo.
Acha.
Ndiyo, tumeachana sasa hivi. Yule dem gani ulikuwa unamfukuzia?
Priscilla.
Ndiyo.
Ehe.
Kitu kimejibu.
Acha bwana matani bwana wewe bwana wewe.
Aya! Chukua mzigo weka ndani baba ule.
Ah, we bwana we bwana.
Mimi nakwambia kaka G, niamini mimi. Tuliko
Dawini acha bwana Dawini bwana, utani gani Dawini huo?
Ndio nakwambia kaka G sasa. Sasa mimi nakudanganya wewe.
Kakubali.
Ndiyo kakubali.
Nishike tako. Umechelewa, umechelewa.
Aya.
Kakubali.
Kakubali kila kitu.
Ai.
Tumekaa naye yule dada, yani tumempanga kila aina ya kitu. Chukua goma lile wewe, mtoto kaumbika, mtoto unamuonaje yule?
Cheupe.
Ndiyo. Ukitembea barabarani sasa.
Wewe umejuaje lakini?
Ndiyo. Nimejuaje mimi nilikuwepo naye?
Ah, yani ulikuwa wewe Dimeso na Priscilla.
Ehe, watu hao watatu.
Watatu. Na Priscilla akatoa majibu mbele yako.
Katoa yani majibu yako vizuri. Tumekaa naye yule dada, yani tumempanga kila aina ya kitu. Yuko.
Bwana yule nimemfukuzia yule mtoto, nikamtuma Dimeso anisaidie kunifukuzia.
Sasa mimi nilikuwepo mimi yule dada Dimeso, watu hao kashapangika mtoto.
Watatu.
Chukua goma lile wewe, mtoto kaumbika, mtoto unamuonaje yule?
Mwanangu mimi nashukuru sana.
Sawa.
Hakuna ubuyu ulioleta mkubwa duniani kama ubuyu wa makubaliano. Angekataa ningekunywa sumu hapa hapa ushuhudie. Lakini kwa kuwa kakubali, kakubali, kwa kuwa kakubali.
Ndio. Kakubali, mimi ndo nakwambia nisikilize mimi.
Kitengo chako wewe kwenye harusi utakupa kitengo cha kukata keki.
Wow.
Dimeso MC.
Ndio.
Rax atalinda mlangoni.
Wewe.
Nakwambia, yani wewe jifunze kwaito, piga kwaito, piga piano.
Mwanangu, shukrani sana.
Basi sawa Kaji, hamna neno. Tuko pamoja.
Nashukuru mama. Kuna langu.
Waswahili wanakuambia hivi, chelewa chelewa ukute mwana si wako.
Kweli nioe.
Ndiyo, fanya haraka.
Kweli nioe.
Chukua kitu kile. Wewe unamuonaje yule mtoto? Tuko pamoja.
Nashukuru mama. Jifunze kwaito.
Usijali.
Harusi inakaribia, jifunze kwaito.
Aya, asante. Aya kakaangu.
Mimi nimeona nisongee na wewe pale kwenu. Maana nikuite pembeni kidogo. Kuna mawili matatu nataka nikwambie.
Unaniambia jambo gani?
Kiukweli mimi toka siku ya kwanza nimekuona, yani nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Sawa. Yaani afu unajua nakuwa ni aibu sana.
Aibu kwa nini? Mko wazi
Kwa sababu ya uzuri wako uliokuwa nao. Unajua Mungu amekuumba perfect sana, amenyoosha. Kama ni ameumba basi ameumba vizuri. Umeona?
Acha kunisifia sana bwana.
Natamani mimi na wewe tuwe kama Adam na Eva. Sio, endelea. Kiukweli mimi toka siku ya kwanza kukuona nimekupenda.
Sasa unaanzaje kunipenda yani umeniona from nowhere? Unaweza kuwa serious kweli?
Siku zote
Yaani umeniona tu yani mara moja. Huo ni upendo au umenitamani? Maana sijawahi kuona haya mapenzi yani umeona mtu pap ukampenda.
sikiliza Priscilla.
Jamani.
Mapenzi yanaanza siku moja, yanaanza hapo hapo pindi tu utakapomuona mwenza wako. Mimi nimekuona tu, moyo wangu ukaridhishwa na wewe moja kwa moja, nikahisi kabisa unanifaa kuwa mke, kuwa mpenzi wangu wa maisha, kuwa ubavu wangu wa kushoto.
Haujui tabia zangu, hunijui nilivyo. Yaani eti umenipenda.
Tabia ya mtu ni kama ngozi haijifichi. Yaani mimi nimekuona moja kwa moja, wewe tabia mbaya huna tabia nzuri.
Sasa umejuaje kati sina muda mrefu hapa kijijini?
Mimi naomba unikubalie tu bana. Uko umekuwa tabia tutajua.
Mimi nakuuliza kwanza maswali, yaani afu nijibu afu ndo unikuelewe sasa. Umejuaje hizi tabia? Maana umeniona tu ukanisindikiza leo umekuja kuniambia tabia zangu umeona sio nzuri. Kivipi yani how?
Yaani ndio maana nimekuambia hivi, nisikilize nilivyokuambia. Tabia ni kama ngozi, sawa? Haimfichi mtu.
Okay fine, usongee sana. Mimi nitakwambia jibu lako. Niache nifikirie leo na kesho.
Sasa sikia. Mimi je, mfano nikafa. Jibu mtu anataka apate mapema bwana. Hata leo usingizi wa leo, mimi siwezi kulala kwa kweli bila kupata jibu lako. Naomba
Please, nimeshakuahidi. Nitakupa jibu lako kesho au kesho kutwa. Nitakupa jibu lako. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Mungu, naomba jibu liwe zuri, lisiwe baya, maana mimi ndo nimepata mwanamke wa ndoto yangu. Amina. Basi sawa. Mimi nikuache uende kwenu.
Haya po. Haya po, manake hata ishaingia jioni. Basi nitakuambia kesho au hivi. Hivi kaka.
Niambie.
Baba ameenda wapi? Maana nina siku kadhaa sijamuona hapa nyumbani.
Mzee ametoka. Mzee ametoka, amekwenda kwa mdogo wake, ambaye ni baba yetu mdogo. Anaumwa. Kwa ameenda kumuona huko Rufiji.
Wapi?
Ameenda Rufiji kaenda kumuona. Ni baba yetu mdogo fulani hivi. Nadhani wewe umfahamu. Najua kwa sababu wewe muda mwingi upo huko kwa mama nini. Kwa mama yetu mdogo huko, maana ndio maana umfahamu.
Anaumwa nini? Mbona amekaa muda mrefu sana?
Anasumbuliwa nadhani kisukari. Kisukari ndio kinamsumbua. Nadhani akimaliza atakuja naye huko na wewe utamfahamu. Unajua kwa sababu gani? Unajua wewe imekuwa hujamjua kwa sababu gani? Unajua baba wakati anataka kuoa mke wa pili. Mama alikuwa mtata sana, mama yangu mimi alikuwa mtata sana wakati baba anataka kumuoa mama yako wewe. Umeona? Alikuwa tayari shasikia sikia kwamba kuna baba amepata mwanamke fulani hivi mweupe mweupe Kiarabu nini. Sasa mama akawa mtata sana akasema pani hapa olewi mtu. Kwa hiyo maana hata yule upatikana kule ikabidi mzee akuache kwanza kule kule yani kwanza. Kwa hiyo mzee ndio akawa pale anafunga safari anatoka huko anakuja huko. Umeona? Lakini kwa kuwa umekuja utawafahamu tu wote.
Yaani mama yako angekuwa hapa angekuwa anakusikiliza na hisi leo usingelala njaa.
Alikuwa anaongea kwa sababu hayupo, si unajua?
Ila ndo nimekuja nitajua tu.
Au sio? Ndio hivyo utawajua tu.
Alafu kaka, kuna kijana fulani hivi nataka kuuliza kuhusu habari yake.
Niambie. Kijana yupi?
Kijana fulani hivi nimekutana nao siku nakuja walinielekeza huko. Anaitwa Dimeso.
Sio anavaa kofia fulani hivi.
Alafu yuko na rafiki yake fulani hivi.
Unamfahamu huyo eh? Kuna nini?
Hamna, yule kijana yule anifuatilia fuatilia.
Fuatilia fuatilia. Anataka nini?
Si unajua tena mgeni tena kushaingia. Kama hivyo yani. Si unajua vijana wa kalamu.
Kwamba ulitaka kujua tabia zake.
Kuhusu tabia Dimeso, mimi namfahamu Dimeso muda mrefu. Kuhusu tabia Dimeso hana shida, hana tabia mbaya. Sijai kusikia tabia zake mbaya mbaya hapa mtaani. Sijui labda ulikuwa unasemaje.
Okay, nataka tu
Labda kama kuna jengine.
hamna kitu kingine.
Hamna jengine. Kweli. Kwa makini maana ndio hiyo hapo.
Ngoja niangalie kwanza mboga hapa kaka.
Haya, poa, angalia.
Kila siku nakwambia yule demu hakufai. Leo twende nikakuthibitishie mwenyewe kabisa kwamba huyo demu wako ni malaya kufuru hapo kijijini.
Wewe una nyinyi mna wivu. Priscilla, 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 Priscilla.
Twende. Huyo Priscilla unamuita wewe Priscilla, hey, twende. Wewe mweupe kama albino, twende.
Usimwite albino demu wangu.
Twende bwana, twende ukamuone.
Hawezi akanisaliti.
Twende, ni malaya. Sisi utaharibu. Mimi nimekuonyesha upate uhakika tu kwamba yule demu sio. Umeelewa? Yule demu sio.
Sawa.
Yule demu malaya yule.
Kanichuna sasa.
Hata kama najua usisubiri utaharibu.
Epi unajua kuchunwa na mwanamke kunauma? Emuona jamani wamekaa Ona epi unaona?
Usiende.
Sasa nisikilize.
Nimekuja tu kuonyesha upate uhakika kwamba yule demu sio.
Mimi yule mwana sasa.
Usije kupoteza hela zako kakaangu, sawa?
Sawa. Sasa mimi nakuelewa dadangu.
Utapoteza hela nyingi. Ehe, tuondoke.
Kwanza nashukuru umenionyesha. Ngoja ngoja ngoja, umenionyesha kitu kizuri.
Tuondoke.
Mimi naomba nimpige yule mwanaume la kichwa.
Hapo unakosea.
Simuui mwili mzima, napiga kichwa.
Unajua kakaangu utakosea.